Hii meli leo nilitarajia niikute kwenye maji. Hii meli leo mashine haijaingia kwenye maji na hamjajaribisha. Tatizo ni nini?
Kuto kujaribisha kuingia kwenye maji ni kwa sababu haijafikia hatua hiyo. Hata hiyo propulsion ndio inakamilika sasa hivi. Huko juu bado tuna ghorofa moja inadaiwa. Kwa hiyo muda wake ni bado wa kujaribisha.
Niambie, ujenzi wa ghorofa ya nne ya mwisho utakiwa ufanywe wapi, ikiwa nchi kavu au ndani ya maji?
Yes sir. Inatakiwa ifanyike hapa. Kufanya kwenye maji ni ngumu sana kwa sababu meli inacheza. Wakati meli inacheza kufanya setup ni vigumu. Inatakiwa ifanyike hapa.
Niambie, kama sisi tumelipa fedha asilimia 80, hatuja test engine na nyinyi mnazidi kufunika, je, engine ikiwa na matatizo mtafanyaje?
Hilo swali kweli ni sahihi kabisa. Naomba pia msaada wa mkurugenzi wangu aweze kunisaidia, ila kifupi alivyokuwa amezungumza kule, afisa mtendaji mkuu mtangulizi wa Mr. Ndugu Bagambilana ambaye ni ndugu Eric Hamisi, mkurugenzi wa mamlaka ya bandari, alichukua jitihada zote na aliwaandaa mainjinia watatu hapa, wawili tunao hapa site sasa hivi waweze kwenda kushuhudia kufanyia majaribio kule nchini Korea, lakini kuna hatua hilo swala halikuweza kufanyika, lakini ni muhimu lifanyike.
Kwa hiyo hakuna injinia mwenyeji alienda Korea kwenda kuthibitisha kama engine inafanya kazi.
Hakuna. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna,
Kwa hiyo mmelibeba lile dude, mmelileta hapa alikuwa hajajaribiwa wala mjajiridhisha kama mmejaribu, na mmelipeleka kuunganisha huko chini, mmeshaziba meli yote, hamjajaribu.
haijajaribiwa. Hapana. Ni kweli mheshimiwa, hatujajaribu.
Mna uhakika?
Ni kweli haijajaribiwa.
Alafu nimepata taarifa kwamba kampuni hii imeuza share kwa kampuni nyingine.
Kwa taarifa ambazo zimefika ofisi ya afisa, naomba afisa mtendaji mkuu aweze kusaidia.
Haya, mpe.
Karibu afisa mtendaji mkuu.
Nirudie tena. Tumeweka mkataba unaitwa Gas Enter kwa ushirikiano na Kanka. Naambiwa Gas Enter imeuza share kwa kampuni inaitwa Konkjek Engineering Company. Ni kweli hili?
Tunalisikia kwenye rumors lakini hawajalileta kwenye maandishi. Tunapowadai kwenye maandishi hawaliweki.
Na ambao ameshawaandikia barua na wakiwa hawajajulisha kama wanataka kuuza share.
Tukiwadai hawajatushirikisha na hata kwenye mkataba hawajatushirikisha.
Leo mnapunguza wafanyakazi 118 tukiwa tumewalipa asilimia 80.
Na ndio hicho.
Injinia mwenyeji, umesikia maswali yangu?
Yes sir. Nasikia mheshimiwa.
Nyie mtabaki kufanya kazi hapa au mnataka kutoroka? Tumelipa asilimia 80, kazi ya asilimia 65. Mlipaswa kuwa asilimia 95 kwa malipo haya ya asilimia 80. Kampuni tuliyotiliana mkataba na sisi ni Gas Entec ikishirikiana na kampuni ya Kanka. Wameuza share, wameuzia kampuni nyingine inaitwa Konkje. Nyie mna taarifa?
Taarifa.
Hapana, naomba nisaidie kidogo. Kampuni iliyoingia contract hapa ni Gasintech Joint Venture Canam na Suma JKT.
Sawa.
Kwenye execution sasa, wakati wanaendelea execution hii Gasintech wanaendelea execution, maneno yakaja, hii imenunuliwa, ile imenunuliwa na kampuni moja ya mafuta NLG, imenunua hiyo kampuni Gasintech, imenunua share zake zimenunuliwa na kampuni nyingine, share zimeuzwa,
Gas Entec imenunuliwa na kampuni nyingine, maana yake shares zimeuzwa. Kwa hiyo huyu aliyeweka mkataba na sisi ameshauza, kwa hiyo hayuko tena hapa.
Ameuza share
Maana yake yule ndio atakuja hapa, ndio mwenye share.
na bado yule alivyouziwa, sikufuatilia aliyouziwa, walikuja hapa tukifanya mahojiano, yeye mwenyewe anasema wakati anauziwa hakutambulishwa kwamba kuna mradi wa meli.
Kuna mradi wa meli.
Kwa hiyo ndio chanzo cha ugomvi.
Mmejifunza nini katika hilo?
Mimi nilichojifunza kikubwa ni wakati wa kuingia contract.
Mmeondoa wafanyakazi 118, wamebaki 27. Hawa mna uhakika watabaki hao 27? Kwa nini wanaondolewa wakati kazi inaendelea?
Huyu ameondoa
Na sisi tumeshalipa zaidi ya asilimia 80. Tuna uhakika na hilo? Afisa uhamiaji yupo? Njoo. Njoo. Hivyo hujaona kama kuna dalili ya watu kuondoka hapa? Huoni kama kuna dalili ya watu kutoroka? Tumesaini mkataba na kampuni. Kampuni imeuza share kwa kampuni nyingine.
Na kwenye mikataba ya kuuziana wale hawana uhakika kama hawajaambiwa kama wana kazi ya ujenzi wa meli. Sisi tumelipa mpaka asilimia 80. Kazi imefika asilimia 65. Wala haijafika huko asilimia 95 ya asilimia 80 inayotakiwa. Meli haijaingia kwenye maji. Injini haijatestiwa. Hao wameshauza kila kitu. Kuanzia sasa chukua passport za hawa wote walioko hapa. Shikilia wewe, zikae serikalini. Wabaki hapa mpaka wamalize kazi. Watakwenda kukabidhi share zao mpaka wamalize meli yetu.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Fanya hiyo kazi sasa hivi, mimi naenda Sengerema nikute umeshachukua passport zote. Huo ni ujanja.
Ndio.
Meli inatakiwa iwe imekamilika leo kwa asilimia 95. Lakini iko asilimia 65. Ilitakiwa tulipe fedha asilimia 80, meli ikiwa asilimia 95. Tumelipa asilimia 80 tukiwa asilimia 65 ya ukamilishaji. Meli itakiwa itestiwe kabla haijajengwa ili bodi lote yetu tujiridhishe kama injini imetestiwa. Wakati wana test hakuna Mtanzania aliyekwenda kule kwenda kutest. Mmeleta li mashine hapa, hatujui kama linaunguruma, mmelipachika huko, hatuna uhakika. Mmejenga, mmezuia, injini iko chini, hatujui kama ni nzima. Alafu leo mnapunguza wafanyakazi kutoka 118 mpaka wanabaki 22. Na fedha tumeshalipa. Alafu anasema kuna mizigo kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mizigo kule kulishindwa kuleta hapa mpaka mpunguze wafanyakazi 118 wabaki 22. Alafu kampuni imeshauzwa, shares zimeenda mahali pengine. Hao watabaki leo hapa.
Ndio.
Wakiondoa wale 28 kesho, wakipanda ndege nyinyi mtakuwa na taarifa. Chukua passport zote.
Sawa mheshimiwa, tutatekeleza.
Na wafanye kazi hapa, hakuna kutoka mtu hapa mpaka meli inakamilika kwa asilimia 100.